Yo, yo guys, what's popping? What's good, man? Yeah, so leo nimekuja mitaa za Kibagare. Unajua Kibagare? Kibagare kuna ghetto fulani inaitwa Mishegwe. One of the biggest ghettos we have around Kangemi. So leo walikuwa wanapeana bursaries, ndo nimepeleka mtu huko achukue bursary. So mimi narudi mtaani. Hii ni ghetto yetu. Hapa kuna Nairobi School. Nairobi School is just opposite these trees. And actually this is where everybody, this is where the village is, like ghetto, like sema ushago. Huku mahindi zinapandwa, nini ziko. You'll just see, unaona hapo nyuma kuna vitu kama mahindi mahindi nini. So huku ni kama home, hii ni kama mtaa. Huku ni kama mtaa. So unacheki tu vile vibe iko. Ni ghetto tu, ghetto fulani safi. The other side ni Loresho, huko mahali unaona miti zingine huko ni Loresho. You can see mahindi tu ziko hapo. So huku ni kama home. Tuna embrace culture. Tunaishi tu kama wasee wengine. So kwa hii kijiji, ukipita kwa hii kijiji mbele, mbele ya hii kijiji sasa ndio Kangemi, then Mountain View, then Uthiru. Yeah, for your info. So after kumaliza ghetto, unajua ghetto ni bigi sana na singe record ghetto kwa sababu wasee wengi hawapendi kurekodiwa ghetto. So huku ndani ndio estate ya Loresho inaanzia. Huko ndani ndani manyumba ukicheki. So nilikuwa nataka kurekodi ya ghetto. Cheki vile ghetto inakaa, but because of security confidentials na personal life interests singe record, but cheki, check out. Good morning, good morning. Sasa tuko kwa barabara tunaenda Kangemi.